Rais William Ruto wa Kenya aliwaalika viongozi wa Murang'a huko State House, lakini pia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua naye alikuwa na mkutano wake kivyake. Sasa swali kubwa ni moja tu, kwa nini viongozi hawa wawili wanapambana kumiliki Murang'a? Na zaidi, wananchi wanasema nini kuhusu hii drama? Leo nitakuonyesha video za Wakenya wenyewe wakiongea bila kupepesa macho juu ya sakata hili la Ruto na Gachagua. Lakini kwanza twende hatua kwa hatua kuelewa hii story nzima. Wiki hii Rais Ruto aliwaalika viongozi wa Murang'a huko State House akisema ni kwa ajili ya maendeleo ya barabara, maji na nyumba za bei nafuu. Lakini kwa upande wa pili, Gachagua naye aliwaalika MCAs au wawakilishi wadi kwake nyumbani. Baadhi ya viongozi walikataa kwenda State House wakidai walihongwa hadi 300,000 kila mtu na badala yake wakaenda kwa Rigathi Gachagua. Sasa hii imeleta gumzo mitandaoni na wananchi wameanza kutoa maoni yao. Hebu tuwasikie. Kwanza kabisa, wacha tuanze na huyu kijana ambaye anashangaa kabisa kuhusu maneno ya Rigathi Gachagua ya kwamba juzi tu alikuwa anasema two terms, lakini leo anadai Ruto ajiuzulu. Hapa unaona kuna mchanganyiko mkubwa wa maneno. Je, ni Gachagua anabadilisha maneno kulingana na upepo wa kisiasa ama ni kweli amepoteza mwelekeo?
Naitwa Rigathi Gachagua. Umesema sahi sasa umeachana na mambo ya one term, unasema tena Ruto a resign ati to avoid embarrassment. Eh? Kwani kulose ni part of the game, eh? Baba kwani amelose mara ngapi na bado ni baba, bado yeye ndiye anaingizwa kwa serikali, wewe ukitolewa, eh? Na amekuwa akilose. Sasa wewe unasema nini? Wacha Ruto alose basi, eh? Sisi watu wa two term tuko na yeye, tumesema afike hadi kwa ballot. Hakuna mambo ya kukunini. Ushajua sasa amwezi mpiga, sasa mnamwambia a resign. A resign ya nini? Hakuna kuresign nyingine. Jamaa anafika kwa ballot na tunawanyorosha mapema asubuhi. Hawa watu hawawezani na Ruto, hawawezani. Sasa hakuna, wacheni kuogopa. Mbona mnaanza kuogopa? Mbona mnataka sasa jamaa resign tena? Si mlisema mnamtoa kwa ballot? Si mlisema mnampea hadi 2027 alafu mtoe kwa ballot? Tungoje hiyo 2027 afike kwa ballot alafu sasa mumtoe, eh? Achana na mambo ya kuresign. Kuresign mwanza kuingiza uoga. Opposition mwanza kuingiza uoga. Mmeshindwa kupata candidate. Mmeshindwa kupata candidate mwenye atapiga watu. Atapiga Ruto kwa hiyo seat. Mmeshindwa kupata kura, mmeshindwa kunini ground, mmeshindwa kuconvince ground. Sasa hii mambo ya one term iliisha, mambo ya must go iliisha. Sasa hii watu wa two term ndio kwa wako kila mahali. Bana, nyinyi mshaingiza uoga, nyinyi mshaingiza uoga, opposition imeingiza uoga bana. Opposition ishaingiza uoga.
Sasa huyu mwingine ana mtazamo tofauti kabisa. Anasema two term ni kongamano ambalo haliwezi kuzimwa, na hata anampongeza Ruto kwa kuwakaribisha wananchi wa kawaida huko State House, kitu ambacho marais wengine hawakuwahi kufanya. Hapa Ruto anapewa sifa kubwa kuwa karibu na wananchi, lakini je, hii ni kweli au ni mbinu ya kisiasa kudhibiti Mount Kenya?
Two Term movement is unstoppable. Wakuu, nimeona kamati ya roho chafu na fitina wameita kikao huko Murang'a. Ati President William Ruto ameita viongozi kutoka Murang'a kwenda kuongea na William Ruto pale State House kumtembelea. Okay, umejua kuna kitu Wakenya waelewi hapa kidogo. Tangu Kenya ipate uhuru, hakuna rais amaiweka State House open kwa mwananchi wa kawaida kwenda kuvisit, kutembea kama kwake nyumbani. William Ruto amesema State House si ya matajiri, State House sio ya watu fulani na fulani, State House ni ya Wakenya. Hiyo ni nyumba yao and they are free to visit that place. Wakialikwa wanaenda. But sasa mi nashangaa Rigathi Gachagua anaita kikao ati anasema ati pesa za Kenya za Wakenya zinaibiwa kila siku, wanaenda kupea viongozi wa Murang'a. Ati amesikia wivu ati juu William Ruto anafanya majadiliano ama mazungumzo na viongozi kutoka Murang'a. Unaona? Eti sasa nawaita traitors wale viongozi kutoka Murang'a. I want to tell Rigathi Gachagua, na usikize mzuri, kama hii ndio roho uko nayo na uko na dream ya kuongoza Wakenya, sahau kabisa, sahau kabisa. Unaona? Ruto sio Mkikuyu, Ruto sio Mjaluo, Ruto si Mkisii. Ruto ni Mkale na anakaribisha kila kabila pale State House. Unaona? Si mtu kama wewe mwenye unasema wewe unaanza kusema ati Mount Kenya yote itaongozwa na chama moja ambaye ni DCP, Disorganized Community Party.
Ati iongoze Mount Kenya mzima. Hiyo ndio ukabila ambao tunataka kutoa katika taifa la Kenya. Ruto angekuwa mkabila, hangeita hata Wakikuyu pale. Angekuwa mkabila, hangeita Wakisii jana pale State House. Angekuwa mkabila, angeita Wameru. Na angekuwa mkabila, angeita zile Waluya pale State House. Ruto ana interact na kila kabila katika taifa hili. Hiyo ndio inaitangwa empowerment kwa Wakenya wote, engagement na kila kabila. Si mtu kama mwingine anaanza kupiga kelele hapa eti oh, eti Rais Ruto amepea Wasomali kazi mingi, parastatal sijui nini kwenye ma DCI, mambo ya usalama ameweka Wasomali, eti oh, naona kama Kenya itakuja kuvamiwa. My friend, hao wenye unasema watakuja kuvamia Kenya as they are the best performing people in this government. So wewe endelea kukaa na hiyo roho chafu yako na fitina yako, uongee, upasuke, uende choo, ukojoe, urudi, utapike. Ruto bado ataita mamilioni ya Wakenya State House na watu wataenda, na tukiitwa tutaenda, tutakataa. Uende ufanye tena hiyo press zako za upuzi, but hautasimamisha Kenya kutoendelea. In fact, sasa tunasherehekea 3 years of transformation ya serikali ya William Samoei Ruto. Wewe wakati ulikuwa DP, hiyo half term yako ulifanya nini? So ulikuwa unazuia watu kuingia State House, hatumeweka mitego watu wasiingie State House. Ruto alitoa hizo mitego. Sasa Mkenya wa kawaida anaweza enda mpaka ule mtu anavuta anasukuma mkokoteni, mtu wa nduthi anaweza enda State House na kae na kunywe na kule. Si wewe mwenye kumekaa unachagua watu wa kwenda State House. My friend, that is not leadership. Leadership ni kuleta watu wote pamoja. Hiyo ndio inaitwanga national leader. A national leader uliambiwa mpaka na ule msichana kule US, try to be, practice to be a national leader, not a tribal leader. We Ruto ameita watu wa Murang'a, ushakimbia Murang'a kuita wale watu wako. Ona wao watu wamekaa nyuma yako vile wanakaa. Eh? Watu roho chafu na fitina, ona vile wanakaa. Hao ndio matraitors, nao ndio wasaliti wa maisha ya Wakenya. Please let Kenya be. Rigathi Gachagua, let Kenya be. In fact, Kenya iko mali sawa, we are in the right direction. Najua sasa una feel uchungu sababu Citizen TV na NTV na zile K24 wameanza kusupport zile miradi ya serikali, wameanza kuonyesha Wakenya. So wewe tulia, mambo bado.
Na huyu mwingine hata bila utafiti wa kina anasema angalau Ruto amejaribu unga kutoka shilingi 250 za Kenya na sasa ameuona ukishuka hadi shilingi 180 za Kenya. Hapa inaonekana wananchi wanahisi mabadiliko ya bei ya maisha, ingawa wengine wanasema bado ni porojo za kisiasa. Lakini maoni haya yanaonyesha kwamba siasa inagusa maisha ya kawaida, unga, bei ya chakula na kila kitu.
President Ruto ile time yenye aliingia 2022, unga ilikuwa na tulikuwa na buy unga 250 na I don't know ni nini amefanya. Kuna vitu amefanya, I don't know, mi sijafanya research poa, but nikienda juu mi ni Mluya, nakula ugali sana. Unga ni 180, 160, si 250 huko vile ilikuwa. Na kuna huyu Seneta Nyutu akiwa kwa TV, hebu sikizeni vile alisema.
The cost of unga. And I really don't think it is President Ruto's policies that have brought down the cost of unga. I think God has just blessed us with the good rains.
Anasema ni Mungu ametubariki na mvua. So sijui hiyo time yenye President Uhuru alikuwa president, Mungu wako ametubariki na mvua ama anyway sijui, but kama kuna mtu alisema you don't measure the economy of the country if it's doing well na price ya unga. I totally agree. You see kila mtu anakula ugali, right? But time yenye Raila alikuwa anaandamana, walikuwa anaweka wakina Kioni walikuwa anaweka sufuria akisema President Ruto must go kwa sababu bei ya unga imepanda, eh? Watu hawezi afford kununua unga, and ilikuwa basis ya hiyo maandamano actually. Ilikuwa prices za vitu zimepanda, that's why President Ruto inafaa atoke kwa ofisi. And a lot of people, so I think people lost their lives na hiyo maandamano ya Raila, which later ili waliongea na hiyo story ikaisha. But I think President Ruto amefanya poa ku make sure bei ya unga ime reduce and people should accept zile vitu zenye amefanya mbaya za abductions na hizo vitu zingine na corruption, tunamcriticize.
Ile kitu poa anafanya tunamwambia well done.
Na kwenye video nyingine, huyu kijana anasema wazi kabisa ya kwamba sio shabiki wa Ruto, lakini bado anashangazwa na maneno ya Gachagua na anataka kumwambia ukweli wake. Hii inaonyesha kwamba hata wale wasio upande wowote wanachoshwa na mivutano kati ya Ruto na Gachagua na wanataka uongozi wa maana, si drama ya kisiasa.
Bwana Rigathi Gachagua, uko na shida sana. Juzi ulituambia tukipata pesa kutoka State House ama tupate pesa ya serikali tukule kwa sababu huwezi tupea. Saa hii umeanza kunyesha ati ma MCAs wetu na watu wa Murang'a wameenda State House na wamepata pesa. Wewe mwenyewe ulisema na mdomo yako huwezi pata pesa ya kupea mtu kwa sababu uko ndani ya serikali. Lakini sasa hii umeanza kunyesha na mimi nakwambia for free, kama unanyesha uvae pad kwa sababu huwezi enjoy kitu inaitwa monopoly of water hapa Murang'a. Na mimi kama mkaji wa Kiharu ama mtu wa Kiharu constituency, nimeshukuru ma MCAs wa Murarandia na Mugoiri kufika State House. Kama kuna pesa ilikuwa inapeanwa wamechukua. Kama kuna maendeleo itapatikana lazima ikuje pale mashinani. One, mimi mwenyewe nimetoka Murarandia ward. Pale Murarandia ward is the only ward in Kiharu constituency yenye tunapata majani chai na kahawa. Na kama interest zetu haziwezi patikana kwa president, ati wewe ukidhani tutangojea 2027, lazima usahau na uforget, my friend. So nakwambia hivi Rigathi Gachagua, kwanza mimi na recommend uende ukapimwa akili yako kama uko sawa. Kwa sababu huwezi kuwa unasema kitu jana, leo umesahau. Wewe ulituambia tukule pesa kama kuna pesa inapeanwa State House. Furthermore, si watu wote wa Murang'a walikuwa State House. Hiyo ni kitu ingine unafaa kujua. So kama unanyesha na hii kitu bwana, najua 2027 haitakupata vizuri. So nataka kuambia hivi Rigathi Gachagua, hauwezi pata monopoly. Hata Uhuru Kenyatta hakupata kura zote hapa Mount Kenya. So wenye wachache wameenda, wengine hata tulikuwa tumewatuma. Nao ma MCAs wengine, ile kitu tunataka tuulizane na wao, ile kitu tunataka tu tuulizane, mlikuwa State House, mumeitisha nini kutuletea? Kwa sababu acha nikwambie Rigathi Gachagua, it is better shetani tunajua. Na mimi sikuja hapa kutetea mtu anaitwa William Samoei Ruto. In fact, mimi 2027 William Ruto akisimama hata na mbwa, mimi nitachagua mbwa, na niko na reason zangu. Na mimi tena siwezi kuwa dictated na mtu ambaye alituletea huyu William Samoei Ruto. Saa hii Rigathi Gachagua anajifanya yeye mwenyewe he is saint, hamjui, hajui anything kuhusu yeye, na ndiye alituletea akatuambia ni mcha Mungu. Lakini saa hii kukuwa impeached, Saidi amekuwa mshindani mkubwa sana wa William Samoei Ruto. So nakwambia hivi Rigathi Gachagua, ile kitu nataka kuulizana na hao ma MCAs ni after 3 months kutoka leo, tuwaulize wametuletea nini walikuwa wameendea State House. Hiyo ndio swali tunafaa kuwauliza, lakini si kutuambia ati 2027 ati these people now qualifies to be ejected out. Kuna wengine hapo tutachagua, my friend, kuna wengine watakuwa retained, na watu tunachagua watu kwa sababu ya kazi yao, si affiliation. Na hiyo nataka istick kwa akili yako, hiyo nataka istick kwa akili yako, kwa sababu hapo ndio naona hatuendi vizuri. Mwezi wa 5 this year, Siaya County hii wako opposition, hao walichagua, hawakuchagua huyu William Samoei Ruto, walienda pale na gavana wao anaitwa James Aggrey Orengo. As this month sasa kuna commencement ama kuna project hapo Siaya County ya nuclear. Sasa inafaa kutengenezwa na national government through fund ambayo inatoka kwa WHO. So bwana Rigathi Gachagua, acha nikwambie, hatuwezi kuvota bribery. Bwana, lazima tuache space nyingine ya maendeleo. Na usikue wewe ati sasa umekuwa opposition ati unapinga every mwananchi ama every mtu ambaye ana support ama naye kutaenda kutafutia mtu kwa National Treasury. Bwana, hatuwezi kubaliana na wewe. So relax bwana, just watch. Wewe mwenyewe ulikuwa kwa serikali. Ile kitu wao wanaendea ni yenye huku tuletea. Sasa tuna mambo inatusumbua sana bwana Riggy G. Si mambo ya 2 2 one term ati ya 2027. Hapa kwetu sasa hii mambo ya pombe inatuza na tulituma MCAs wengine waambie PS Omolo. Pale kwetu Kiharu tuko na shida ya pombe. Sasa hii kuna shida ya majani chai ya payment. Bado watu tumewatuma ma MCA. Na MCA wa Murarandia kama angekosa kwenda, interest yangu mimi kama mkazi wa ward ya Murarandia, haingekuwa president angeipata.
So tuanze kuulizana hii, mlikuwa State House. Tunaanza kuulizana December. Mlikuwa State House mwezi wa 9. Mlituletea nini? Lakini kwanza kuleta hapa ujinga ati ya watu ati msiwavote 2027 huku wewe mwenyewe nani anakuambia lazima tukuvote? Au unatuletea watakuwa unatuletea nini? Bwana Riggy G, Bwana Riggy G, you need some political advisors wakuelezea venye siasa inapangwa, si kila time kupanua mdomo kupiga kila mtu. Hao watu wape space. Hatuwezi kuwa nje ya serikali ati tukue sisi wote. Wengine tunahitaji maendeleo. Sisi hatutaki kuwa kama watu wa nini? Watu wa North Eastern. Hao watu wamekuwa kwa opposition, hawa watu wa ODM. Wanafanyanga handshake ndio wapate maendeleo. Sasa hii wewe unatuambia wasiende State House, msiwavote 2020, na kuambia kuna wengine hapo tutavote hata bila wewe kutuambia. Na huwezi dictate everything. Hapa siasa yetu huwezi dictate. Hauwezi tu dictate wetu what we need to do. Wewe mwenyewe ulikuwa mbunge. Wewe mwenyewe umekuwa DP. Wewe mwenyewe si tena tunakupenda sana. Tunataka tu tutolee William Ruto. Na akishindwa tutaenda kumsupport na tunafanya handshake na yeye. So wacha kunyesha na ukinyesha vaa pant. Wacha ujinga. Bafu wewe.
Kwa hiyo watazamaji wangu, tumeshuhudia maoni ya wananchi wa Kenya. Wengine wanamtetea Ruto, wengine wanamkosoa Gachagua, na wengine wanachoka kabisa na hizi siasa za kuwagawanya watu. Lakini swali linabaki moja tu. Je, ni nani atashinda vita hivi vya kisiasa kati ya Ruto na Rigathi Gachagua huko Mount Kenya? Na je, wananchi watafaidika na hizi mikutano ama ni siasa za kugawanya kura za mwaka 2027? Niachie maoni yako kwenye comment section, na kama kawaida usisahau kushare video hii. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.